Bondia Ibrahim Class Mgenda atapambana na Alan Pina katika pambano ambalo litafanyika Septemba 30 mwaka huu 2022. Pambano hilo kumbuka linaratibiwa na kampuni ya mwekezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Mo Dewji, kupitia kampuni ya ngumi ya Mo Boxing, ambapo pambano hilo litafanyika katika ukumbi wa Mlimani City tarehe hiyo 30 mwezi Septemba mwaka huu 2022. Sasa wengi wanasubiri pambano hilo, na hapa nimezungumza na bondia Ibrahim Class Mgenda juu ya namna alivyojiandaa kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Alan Pina, bondia huyu kutoka nchini Mexico.
Mashabiki wangu wanaambia kwamba maandalizi mpaka sasa imesha kuisha, nimeshamaliza sasa na balance weight sisi ifike tarehe 29 bila uzito sasa sisi kwa hiyo kazi kwa mashabiki zangu kwamba sio na hofu na nini, niko vizuri, niko mzima wa afya, ile mali tuombeane dua mpaka siku tarehe 30 ifike, kazi itakuwa nzuri.
Alan Pina anafahamika kama ni bondia mwenye nyota mbili huko kwao nchini Mexico, lakini kwa upande vile vile pia ameshacheza jumla mapambano 16 na akifanya vizuri, akitajwa kama ni namba 22 nchini kwao. Nini unaingia katika pambano hili ukiwa na tahadhari zipi, Ibrahim Class?
Natamani kwamba Mexico inakuwa ni wazuri, lakini kwa vitu niliyofanya itakuwa kazi nyepesi. Kwa hiyo nasema kwamba nimejipanga vizuri, nafanya mazoezi ya kila aina, kwa sababu nimeshaishi Marekani na nishafanya mazoezi na Mexico, najua mazoezi yao wanafanya vipi, kwa mimi nimefanya mara tatu yake. Kwa hiyo nachoambia tu kwamba Watanzania wakae tu mkao wa kula, kwamba hatujawahi kufeli. Pia tu tarehe 30 ndio nitahakikishia kwamba ile mkasi ni bondia wa aina gani.
Sawa sawa. Pambano lako la mwisho na Peter Pambeni lilimalizika katika raundi ya pili, katika pambano ambalo lilikuwa ni la raundi 8. Safari hii wategemee nini? KO ya mapema zaidi au kidogo utampa nafasi mpinzani wako?
Naambia kwamba washabiki zangu kwamba wategemee yote matokeo yanaweza kutokea, kwa sababu haifanya mistake yoyote tukileta kwa mapema tu, kwa sababu niko fiti, niko vizuri, na yeye kama kajiandaa juu, mimi nimejiandaa zaidi yake, kwa sababu mimi niko nyumbani na sio kubwa labda nidhalilike nyumbani kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mimi najiamini kabisa nitafanya mazoezi, nitapigana kwa uwezo wa kadri yangu. Niko chini ya Master Kinagoli, kwa hiyo kanisimamia vizuri na Mexico najua vizuri mchezo wao. Kwa hiyo tumepigana tu kwa sekta, tuko vizuri. Ndio kwa mashabiki kwamba yani wakae mkao wa kula tu, waniombee dua mpaka siku ifike, wazidi kuniombea Mungu kwamba nifanye vizuri.
Umeonekana pia ukiwa na mfululizo mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, si kipindi kirefu zaidi. Nini ambacho kwa sasa unakiangalia katika mapambano yako? Utakuwa unakaa baada ya miezi mingapi ndio unapata fight?
Yategemeana sometimes unaweza kumaliza mpambano mapema kama kwa sababu kapiga mtu makofi mapema kamaliza. Kwa hiyo kama hata mwezi ujao mwanzo unacheza, yani hata mwezi ujao, kwa sababu mpambano labda ya kitabu umesubiri. Kwa hiyo mtoto kimaliza raundi 12, lazima apate ile muda wa kupumzika, kwa sababu miezi miwili, kwa sababu inakuwa sometimes unachoka sana. Kwa hiyo kama umeitwa kwa knockout, hata kama yaani unaweza kucheza mwezi huu na mtoto anakuja ukacheza, kwa sababu mechi kwa umemaliza mapema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado una nguvu, uko vizuri hapo.
Ni bondia wa kwanza kujiunga na promotion ya Mo Boxing, na unajisikiaje kwa ujumla mara baada ya wewe kuwa ndio bondia wa kwanza katika main card ile, katika pambano ile ambalo linadhaminiwa kwa namna moja ama nyingine na kampuni ya Mo Boxing?
Najisikia furaha vile, najisikia kwamba mimi ni mtu katika ambao watu ambao wanajulikana au wanaofanya vizuri katika Tanzania. Ndio maana Mo Boxing wamechagua kwamba nicheze main card na wameona kabisa ubora wangu, na mimi nashukuru kwa kwamba wameona kuna kitu ndani yangu, yani maana wakanipa fight mchezo mechi kubwa kama hivyo. Kwa hiyo yaani itaendelea kwamba sio hai mambo mengine yataendelea.
Sawa sawa. Pia watoe wafahamishe kidogo pia wasikilizaji juu ya Mo Boxing na Ibrahim Class. Pengine mmeingia mkataba pengine wa miaka mingapi au mtakuwa mnafanya kazi kwa namna ipi?
Hiyo ni siri yangu, ila tunapoendelea tutajua, kila mtu atajua, kwa sababu hii ni mwanzo. Kwa tumalize mwanzo kwanza, tutaangalia mbili na tatu inaendelea vipi. Kwa hiyo kitu kitajulishwa, shughuli zangu watajua.
Sasa na kulihamisha pambano hili kutoka Next Door Arena mpaka Mlimani City pia, hili likoje pia Ibrahim Class?
Hii ni nafasi nzuri kwa sababu alikuwa makosa ilipanga na kitu na kitu imeisha kwa hiyo sisi imekuwa ndio imekaa center sana, kwa sababu hata mbele kama mtu anatoka wapi lazima usafiri kupata usiku, hata kama akimaliza mechi kisha usiku sana, usafiri utakuwa ni rahisi sana kwa mashabiki wangu na kwa Tanzania kwa ujumla, kwamba wataangalia pale na vile vile na ambao wote watakuja wa mikoani, najua kabisa watalipia Azam TV, wataangalia kila kitu itakuwa vizuri, yani haishindikani kitu.
Sawa sawa. Basi la mwisho la kuambia washabiki wako juu ya pambano hili, na ukimpa tahadhari Alan Pina, huu ndio nafasi yako Ibrahim Class.
Nachoambia washabiki zangu kwamba yani wajichange, hata kama wanacheza mchezo wachange change, hata kama mpaka siku ya tarehe 30 itakuwa ishatimia kuingilia cha kuingilia pale Mlimani City. Kwa hiyo wakae yani mkao wa furaha, na wenye kubeti wabeti, wajue kabisa Ibrahim Class kajiandaa vizuri za kupiga ya Mungu mengi. Siwezi kusema labda kile kitajiambia mwenyewe, kwa sababu mimi nimefanya mazoezi ya kutosha na kwa kujiprotect mwenyewe kwamba lazima nishinde. Na yeye kafanya mazoezi kwamba aje lazima ashinde. Kwa hiyo mshindi atajulikana siku hiyo. Kwa hiyo najua mashabiki zangu kwamba anaondoa hofu kwamba Ibrahim Class yuko fiti, yuko vizuri, kazi itakuwa nzuri, na waje kabisa kwamba wajue kabisa kumshabikia Ibrahim Class kwa wingi, wasikate tamaa.
Ni Ibrahim Class Mgenda akizungumza nami kuelekea katika pambano lake la Septemba 30 atakapopigana na bondia Alan Pina kutoka nchini Mexico. Kumbuka pambano hilo pia litasindikizwa na wakari kama Juma Choki atapambana na Jose Hernandez, Emmanuel Mwakyembe yeye atapambana na Nicolaus Mwangwi, lakini Sultani Al-Muamin atapambana na Haji Juma Malugo. Pia kutakuwa na pambano lingine kati ya bondia Lulu Kayage atapambana na Sundra Muhammad, bila kusahau Samira Anwar atapambana na Mustafa Doto. Hayo ndio mapambano yatamsindikiza Ibrahim Class katika usiku huo wa Septemba 30, 2022 katika ukumbi wa Mlimani City. Kumbuka Ibrahim Class Mgenda anafahamika kwa rekodi zake nzuri, akifanya vizuri katika mapambano yake ya hivi karibuni. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza katika ukumbi wa Diamond Jubilee, pambano ambalo alikuwa anamsindikiza bondia Mfaume Mfaume. Katika pambano hilo bondia Ibrahim Class alipambana na Peter Pambeni, ambapo alimtandika katika raundi ya pili tu katika pambano hilo ambalo lilikuwa ni ya raundi 8, lakini yeye Ibrahim Class alimtandika Peter Pambeni katika raundi ya pili katika pambano hilo lililofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Ibrahim Class Mgenda katika pambano lake hilo lijalo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo hapo chini katika maelezo au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutana nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi katika Instagram, Facebook na Twitter, au tu DM, tuandikie message, tutajadiliana namna gani utaweza kuweka hapa tangazo lako katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.